Katika mtanange wa kusisimua wa nusu fainali kati ya Pendua FC na El Control FC, wapenda soka walipata mchuano mkali ulioshuhudia timu zote mbili zikionyesha umahiri wao uwanjani.
Chumba. Bado hujasema.
Mechi hiyo ilianza huku Gereza wa Pendua FC akifanya mambo makubwa na kutinga bao kupitia mkwaju wa uhakika uliomwacha kipa wa El Control FC Godi hoi asiweze kuisaidia timu yao.
Ngapi hivi?
Sasa hivi tuko mbele, lakini tujajua 90 minutes ndio itaamua. Sasa wacha tuangalie vile.
Safi, shukrani.
Bao la Gereza liliweka mkondo wa pambano kali na kuwaweka Pendua FC mbele kwa bao 1-0 kipindi cha kwanza kilipokamilika.
Hapo katikati watikana usipatoke hata dakika moja. La mwisho bwana, kuwa na mpira nataka nikuone umesimama na Otieno. Kama huwezi kazi ya Otieno, huyu bwana asimame na Otieno. Hii inaitwa police marking, mweke makendeni.
Walakini kipindi cha pili kilishuhudiwa kurejea kwa dhamira ya El Control baada ya mshambuliaji wao Papa kupata bao na kusawazisha mchuano huo. Saa ilipozidi kuyoyoma, hakuna timu iliyoweza kupata bao la ushindi na kusababisha sare ya 1-1 mwisho wa muda wa dakika 90 za mchezo.
Imekuja sahihi hiyo penalti leo, anavonea penalti ya sasa Godi atanyaka hiyo.
Au sio?
Yaani Shanzu mazee leo hadi una imani, lakini leo mazee tumeumizwa kidogo yani.
Huku dau likiwa juu na nafasi ya mwisho kuning'inia kwenye usawa, mechi hii ya nusu fainali iliendelea hadi kwa mikwaju ya penalti. Mikwaju ya penalti ilionekana kuwa ya ajabu kama muda wa kanuni, huku wachezaji wa Pendua FC na El Control FC wakionyesha mishipa ya chuma. Hatimaye Pendua FC ndiyo walioibuka washindi na kutinga fainali kwa ushindi wa bao 1 kwenye mikwaju ya penalti. Mashabiki wa Pendua FC walilipuka kwa shangwe wakishangilia ushindi mnono wa timu yao. Uchezaji thabiti kutoka kwa pande zote mbili ulionyesha kiini cha kandanda na kuwaacha watazamaji wakitazamia kwa hamu mchuano wa mwisho ujao. Pendua sasa inatinga fainali ambapo itamenyana na wapinzani wao wakubwa katika harakati zao za kuwania ubingwa. Nikiripotia SOS Viwanjani, jina langu ni Davis John Kahinde.